Rafiki yangu ilifika muda naye alibadilika. Ilifika muda amebadilika, akaniambia mimi nina kazi zangu, siwezi kuacha majukumu yangu kwa ajili yako. Ndio kitu ambacho nacho kilikuja kuniumiza sana, nikaa sasa nimebaki peke yangu.
Na mtazamaji wa IK Mziki, IK TV, bila shaka tunaendelea na kipindi chetu bora, kipindi cha Pigo Langu, kipindi ambacho kinakufanya wewe uweze kufahamu mengi sana kupitia wadau mbalimbali ambao wao wameweza kupitia yale ambayo huwezi kuamini kama kweli umeweza kupitia na hadi sasa hivi bado wapo katika anga hii ya dunia. Lakini pia tunaendelea katika historia yetu pale ambapo tuliishia, tunakwenda kuimalizia au kuendelea zaidi kupata historia kwa kina zaidi. Usiondoke, baki nasi mwanzo hadi mwisho.
Rafiki yangu pia alianza naye kubadilika kwa sababu ilifika muda nampigia hata simu zangu alikuwa hapokei, na akipokea ananiambia mimi niko bize. Yani kiufupi hakuwa na ule moyo tena ambao aliuonyesha mwanzo. Yani anakwambia labda kuna siku nilijaribu kumpigia akaniambia sio kama sihitaji kukusaidia, ila mimi hata mimi mwenyewe nina majukumu yangu. Ilifika muda sasa nikaanza kumlaumu kwa sababu pia hali yangu mimi ilikuwa mbaya. Ilifika muda ilikuwa damu inatoka ni nyingi sana, damu ni nyingi. Afu pia nakosa hata zile pedi. Unakuta nachukua baadhi hata zile kanga nakata, lakini damu ilikuwa inatoka nyingi, na pia kizunguzungu kikaa kina, yani kutoka hata nje tu ile kusema niende chooni kujisaidia haja ndogo nashindwa, na inabidi sasa nitumie ukuta mpaka nifike chooni, au labda nimsubirie mtu kaja, labda nimwambie nichotee maji nipate kwenda chooni kuoga. Nayo ilikuwa kwangu mimi ni shida. Lakini
Wakati upo kwa rafiki yako yule ambaye unakaa naye,
nipo kwa rafiki yangu yule ambaye alikuwa anakaa na mimi. Akirudi ananisaidia hivyo hivyo, lakini unajua pia kuna yale masimango, inafikia muda mtu anakuchoka, anaona kama yani unamletea mzigo, kwa sababu pia nilikaa nilikuwa silipi kodi, silipi chochote. Na rafiki yangu yule alikuwa anakaa naye, naye alianza kunichoka, akaanza kuniambia yani vitu vingine ulifanya kwa starehe yako, lakini wewe leo unakuja kunipa mzigo. Lakini nikaa najipa moyo kwa sababu hali yangu singeweza kwenda kokote, singeweza. Lakini pale pale kulikuwa kuna mpangaji mmoja ambaye alikuwa anaona mimi hali yangu ikoje. Akajaribu kuniita, akaniita Subira njoo, kwa nahitaji niongee na wewe, jitahidi utoke ndani. Nikamwambia mimi kutoka kunyanyuka hapa siwezi. Ila naomba uje unishikilie nitoke na mimi nikae nje angalau hata nipate upepo tu, kwa sababu muda mwingi nashinda ndani nimelala. Kweli yule dada akaja akanitoa ndani akaniweka nje. Alivyoniweka nje pale akaniuliza kwani unasumbuliwa na nini? Nikamwambia tu mimi nina malaria. Nikaogopa kumwambia kwa sababu najua mtu ukimwambia bwana mimi nimefanya abortion, mwingine anaweza akakuchukulia hatua kali akakupeleka kwenye vituo vya polisi akakuripoti. Kwa hiyo nikaogopa kumwambia. Akaniambia malaria, basi mimi hapa nina shilingi 5,000, naomba nikupeleke hospitali upate hata mseto. Mimi nikamwambia no, sihitaji kwenda hospitali, ila tu kama utaweza kununulia Diclopa kwa sababu nina maumivu ya tumbo. Ilifikia muda yale maumivu ya tumbo yalikuwa ni maumivu makali, hata kusimama hivi kawaida nashindwa, nilikuwa yani ni mtu wa kukaa nainama tu, napiga stori nimeinama, yani kunyooka nikaa nashindwa.
harakati zote hizi changamoto ambazo unapitia, vipi kuhusiana na babako? Azifahamu hizo taratibu, anafahamu kwamba wewe unapitia hizo changamoto?
Babangu kuna siku nilikuja kuonana naye, yeye alikuwa ameambiwa kuwa mimi nimekataa kusoma, sitaki kuendelea na elimu ya sekondari. Kwa hiyo ile baba ilimchukiza, alisema kama mtoto ambaye hahitaji kwake yeye asome, nikafanya maisha yangu, nijitafutie maisha yangu. Ina maana baba zile kauli za kuambiwa mwanao hahitaji kusoma ndizo yani Akawa ananichukulia ni kitu ambacho mimi kweli sihitaji kusoma, ambacho mimi sio kitu kweli nilikuwa nahitaji nisome. Lakini kupitia changamoto nilizokuwa nazipata, na mimi nilikuwa ni vigumu sana kumfikia babangu, kumwambia kwa baba napitia 1 2 3. Lakini nishai kumwambia, lakini babangu sio mtu ambaye yani mpaka aone kabisa hivi ndo yani anakuwa anaona kweli hapa kitu kimekosea. Lakini hivi hivi na unajua siku zote mapenzi yana nguvu. Babangu sana anampenda mke wake. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kuja kunisikiliza.
Kwa hiyo tangu umepata mimba mpaka unafanya abortion ulikuwa hujampa taarifa yote, baba alikuwa hajui?
Babangu mimi alikuwa hana taarifa na mimi, ila tu mamangu akamba alikuwa anamwambia kuwa mwanao sasa hivi amekuwa malaya, mwanao amekuwa changudoa, ni mtu ambaye hata nyumbani hapa hajaonekana, sasa ni miezi 6 anaishi kwa watu hivyo. Kwa hiyo unakuta babangu naye akawa ananichukulia vile alivyoambiwa. Lakini yani ni vitu
Okay. Turudi pale sasa, mara baada sasa ya ile jirani mpangaji mwenzio kuweza kusaidia pengine akuchukulia dawa. Alikuchukulia na msaada wake ulifikia wapi?
msaada wake aliniambia mimi siwezi nikakununulia labda Diclop au Panado. Ninachohitaji ni mimi nikupeleke wewe hospitali. Kwa sababu tangu umekuja hapa siku zote nilikuwa nakuona ni mtu ambaye unaingia na kutoka, lakini sasa hii napata wiki ya pili upo ndani tu. Napatwa na wasiwasi na wewe. Yani kama unaumwa kweli na unahitaji msaada wangu, naomba mimi 5,000 nilokuwa nayo nikupeleke hospitali. Nikaa namwambia tu hamna, nahitaji tu Panado, ila mimi naendelea vizuri, dawa nishamaliza. Lakini yule dada alibaki kwenye msimamo wake. Akaniambia basi sawa, ngoja mimi nikutengenezee chakula. Aliponitengenezea chakula nilikula kidogo, nikamwambia basi baadaye nitakula tena, akaniambia sawa. Lakini yule dada kumbe alikuwa anafanya mahusiano na mumewe. Akaja akamwambia kuwa kuna huyu binti hapa anaumwa, nilikuwa nahitaji kunisaidia tumpeleke hospitali. Imefika jioni akaniletea mimi gauni, akaniambia vaa ili nikupeleke hospitali. Kweli mimi sikuweza kusita kwa sababu pia hata hali yangu nilikuwa sikuweza kutegemea kama ningepata msaada kutoka kwake. Kweli alinipa msaada, aliniletea gauni pamoja na pedi, akaniambia hizi utazitumia, kwa sababu ilifika muda pia nilimueleza tu ukweli kabla ya kwenda hospitali, ili ule ukweli ajue hata anavyonipeleka hospitali anaanzia wapi, kwa sababu mimi nimemwambia malaria, lakini ile baada ya kumshirikisha hadi mumewe, ilinibidi ndugu mtangazaji nimwambie tu ukweli kwa mimi nimefanya abortion. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli aliweza kunisaidia. Jioni mumewe akaja akanipeleka hospitali. Nilifika hospitali nilielezea vizuri, wakasema basi kwa kuwa hali yake hivi mnaweza mkamuacha kwanza. Nikabidi nipate kitanda kwenye hiyo hospitali, nikapata huduma vizuri, walinisafisha kwa kuwa kuna uchafu ambao ulikuwa umebaki na ambao ulikuja ilipelekea sana kuambiwa, yani ulitengeneza ukijani. Ilifika muda kuna damu ilikuwa inatoka ni madonge madonge yale meusi kabisa, damu yenyewe. Akaambia basi kwa kuwa matibabu haya, yani nashukuru kwanza alilipa zile gharama kwa sababu ilikuwa ni gharama kubwa, na pia tatizo nilikuwa nalo ni kubwa pia kwa kweli.
Vipi kuhusiana na huyo rafiki yako sasa ambaye ulikuwa unakaa naye na wakati unapata msaada wa pili sasa ulimwambia kwamba nimepata msaada au kitu gani ambacho ulionyesha ushirikiano na wale majirani wenzio ambao waliamua kukusaidia?
Yule aliambiwa mimi nimempeleka hospitali, yule mpangaji mwenzie alimuelekeza nimempeleka hospitali na amepewa kitanda wakati mimi niko hospitali, yani alimuelekeza. Nashukuru Mungu asubuhi walikuja kuniona nikiwa kidogo hali yangu iko sawa, nimepata kidogo afueni. Alikuja akaniona akaniuliza unaendeleaje? Nikamwambia namshukuru Mungu naendelea vizuri. Pamoja na yule Mdada alionisaidia na mumewe wote walikuja pamoja na rafiki yangu. Nikamwambia naendelea vizuri, akaniambia dokta akaja pale akasema tumeshamfanyia huduma zote, lakini tunamuomba yule aliyomleta aje mapokezi kwanza kwa ajili ya kuangalia kuna bili za kulipa, kuna sindano. Wakamwambia sawa. Akatoka yule mwanaume akaenda kule. Namshukuru Mungu alilipa zile gharama. Lakini rafiki yangu huyu ambaye nilikuwa nakaa naye inaonekana ni kitendo ambacho hakupendezewa nacho pia. Inaonekana kama mimi nilikuja, yani anaona kama nilimsaliti, nikaja kumueleza yule dada kuwa mimi nina tatizo 1 2 3. Hakupendezewa nacho, lakini baadaye mimi waliniruhusu nirudi nyumbani. Nilivyorudi kwake, nafika tu akaniambiaje, jitizamie, ukipata nafuu mimi nasafiri, nahitaji niondoke. Nikamwambia sawa, haina shida kweli. Nikamwambia basi, lakini naomba kwa kuwa nilipewa sindano, nikawa naambiwa niende hospitali, nienda kuchoma sindano. Nikamwambia basi naomba, lakini wewe unanipeleka tu hospitali afu na kurudi. Jibu la rafiki yangu akaniambia, hao walioweza kukupeleka wewe mwanzo kwenda hospitali, basi na hii kazi waifanye tena mara pili wakupeleke ukachome sindano. Lile jibu tu lilinipa, yani lilinichemsha akili, nikajua kuwa rafiki yangu kwa sasa siko naye tena, nilomzoea yule ambaye alikuwa ananisaidia. Na ukija kuangalia naye yule rafiki mwingine naye amekuwa hivyo hivyo. Basi ilinikuta tu naingia kwenye wakati mgumu, nakaa ndani nalia, akiondoka kazini nalia. Nafikiria sasa mimi haya maisha nitaishije? Sina msaada wowote. Yaani nipo tu naishi maisha kwa marafiki. Nafikiria haya maisha kwa marafiki yani yataisha lini? Kwa sababu mtu anakuchoka kulingana, unakaa pale upati, yani ufanyi kazi, unakula, akija akikuletea unakula, nao ilikuwa inaleta ugumu mkubwa sana. Hiyo ni changamoto. Kina mshukuru Mungu, ilipita kama wiki nikaendelea vizuri.
Okay, na mara baada sasa pale zile sindano ulikwenda kuzimalizia, na mara baada ya kumaliza kitu gani ambacho ulikichukua?
Baada ya kumaliza zile sindano, hali yangu ilirudi sawa, namshukuru Mungu. Na yule dada alikuwa anaendelea kunisaidia, akipika chakula ananiletea, akiwa na chochote kile anakuja ananipa. Siku hiyo mchana akaniambia, je, naomba nguo zako nifue. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikampa zile nguo akafua, akaanika. Sasa wakati rafiki yangu mimi anarudi kazini, alizikuta zile nguo zangu zikiwa juu ya kamba. Akaniambiaje, yaani wewe kweli mpumbavu sana. Yaani inafikia stage unafua nguo zako za kwangu unaacha. Kwa hiyo mimi labda ninakusaidia hapa uone msaada wangu. Mimi nikamwambia mimi sijaweza kufua ila amenisaidia dada. Ah, kama kakusaidia na akuchukue. Mimi hapa mimi naondoka, nafunga chumba changu, kwa nahitaji uchukue kila kilichokuwa chako uondoke.
Na mtazamaji wa IK Mziki, IK TV, kama ulivyoweza kumsikiliza na kumtazama mwanadada huyu Subira, kweli alikuwa na subira. Changamoto ambazo ameweza kupitia ni changamoto ambazo kwa kweli zinamfunza mtoto wa kike, lakini pia hata yule mwanamke pia zinamfunza kutokuwa tosa mara baada unapoingia kwenye mahusiano, jaribu kuishi naye kwa vyote vile ambavyo inaweza kutokea. Lakini Subira aliweza kutoswa na mumeo wa kwanza mara baada ya kumpa ujauzito na kakana kwamba sio kwake, na hatimaye dada Subira kuingia katika changamoto mbalimbali kutoka nyumbani kwenda kwa marafiki zake, lakini pia manyanyaso ambayo yanapata sana yafaa kwa kweli kuwa ni jibu sahihi na ni funzo lingine ambalo unaweza kulipata kuwa ni jambo sahihi kuweza kufanya yale ambayo yanahitajika mara mnapokuwa katika mahusiano. Mimi ni Abu Ramadhani, hadi hapa tuna la ziada. Next time pia tutakutana kuendeleza story yetu ili kuweza kujifunza zaidi kwa kina zaidi nini ambacho alichukua dada Subira kukifanya na hatimaye mpaka sasa hivi anafanya kitu gani. Endelea kufuatilia IK Mziki TV Online. Hadi hapo hatuna la ziada, nikutakia siku njema na kwaheri.